That his covenant,
Ili akuhesabie haki,
so that he may make you righteous
akutukuze
and also to glorify you and also to glorify me.
na anitukuze, kwa sababu ni agano lake.
And it is because it is his covenant, even if you have not yet come to the glory of God, but you are enabled to become and continue believing, and because it is the covenant of God, and he's the one who called you, and you continue coming, and you continue waiting, and you're not in a hurry, and you continue believing,
Hata kama hujafikia utukufu wa Mungu, ukajaliwa kutulia na kuendelea kuamini, kwa sababu ni agano la Mungu na yeye ndiye aliyekuita, na uendelee kutulia na uendelee kungoja na usiwe na haraka, uendelee kuamini, utukufu utaufikia,
the glory will come to you one day.
kwa sababu yeye alisema atalitazama neno lake alitimize
Because he is the one who said, he is observing his word and to fulfill it.
mahali limeaminiwa.
At a place it has been believed.
Atalitazama neno lake alitimize
He'll observe and fulfill his word,
alilolinena hapa.
which he spoke in the Bible.
Kwa hivyo ikiwa alituahidia utukufu,
So if he promised to glorify us, the glory of life, the glory of peace, the glory of good things on this earth,
utukufu wa uzima, wa amani, wa mema hapa duniani, lengo yeye mwenyewe atukuzwe.
the aim is for him to be glorified.
Basi ikiwa utukufu wao hujaufikia,
So if you have not yet come to that glory, you have not yet come to that blessings, you have not yet come to that peace,
baraka zile hujazifikia, hujafikia amani ile, ukajaliwa kuamini, kutulia
if you're unable to believe and to become and continue believing, hallelujah, that you may not tire,
na uendelee kuamini, haleluya, usichoke, utukufu wake utaufikia,
then his glory will come to you.
utaufikia.
You'll be able to preach to his glory.
Utaukosa maana una haraka, umekataa kungoja.
You are going to miss that glory because you are in a hurry, you are not